Ruby, mambo vipi?
Poa poa.
Mzima?
Mzima kabisa.
Na unajisikiaje kwanza?
I feel so good. Nimesha perform, nimeshafanya show yangu, nimesha enjoy na mashabiki zangu, na nime relax na enjoy na mimi wasanii wenzangu wanavyovileta.
Mapokezi ya mashabiki wa Moshi umeonaje?
Mapokezi ni mazuri na kusema kweli Moshi pako poa, nimependa sana hali ya hewa na kila kitu. Na love, wametupokea vizuri, tumeenjoy sana, tumeenjoy Mount Kilimanjaro kule, tumeenjoy hapa kwenye kazi, tuna enjoy yani, ni balaa zito.
Kwenye show ngoma gani imegusa nyoyo za watu wengi? Yaani ile ngoma umeanza tu kuperform imegusa nyoyo za watu wengi, mwenyewe umejionea ni ngoma gani?
Zote tu. Zote tu. Nimeona ushirikiano wa mashabiki zangu. Yeah.
Okay, pengo la Kusah vipi leo limeonekana au umekava gap?
Hakuwezi kuwa na pengo kwa sababu mimi na yule ni kitu kimoja.
Kuna hii nyimbo yenu ya Kelele uliperform pale, watu wengine wakasema angekuwepo Kusah mambo yangekuwa fresh zaidi.
Popote alipo Kusah anamwakilisha Ruby, popote Ruby alipo anamwakilisha Kusah.
Kwa hiyo umekava gap vizuri, hamna kitu kilichopotea katika pale ulipokuwa unaperform nyimbo ya Kelele.
Namkavaga kwenye kila kitu. Yeah.
Kwa hiyo una manage kutoka nyumbani mpaka kwenye muziki pia.
Ushaelewa. Ushaelewa bro.
Okay, Ruby, turudi katika industry ya muziki. Hatujakuona kwenye album. Nini shida?
Nakuja na EP kwanza afu ndo naachia album.
Okay, lini tutarajie hiyo EP?
No, siwezi nikatangaza exactly tarehe kwanza kwa sababu za kibiashara na maandalizi kwanza, lakini ni very soon.
Na ngoma zitakuwa ngapi katika EP yako?
Of course itakuwa 6.
Na kwa jumla ya ngoma 6. Kwa hiyo wananchi wasubiri ngoma 6 kutoka kwa Ruby.
Ikiwa ni EP ngoma 6, yenye ngoma 6. Alafu baada hapo ndo itakuja album.
Okay, Ruby, kibongobongo watu wengi wanatoa comments nyingi kuhusiana na sauti yako. Wanasema kwa kibongobongo, kwa upande wa wasanii wa kike, wewe ndio mwenye sauti kali zaidi ambayo ya asili, haina auto tune, haina nini, kuanzia live mpaka studio. Hili swala wewe unalichukuliaje au wananchi tu wanavumisha?
Si kama nitakuwa na ringa nikisema hichi ninachotaka kusema. Mimi nimeanza kuimba tangu mdogo sana. Nimeshakutana na watu wengi sana, washanisifia sana. So na appreciate na narudisha utukufu kwa Mwenyezi Mungu aliyenipa hicho kipaji, because sijajipa mwenyewe na si kwa uwezo wangu mpaka watu kunikubali. Kwa hiyo mimi nachoweza kusema ni kwamba I appreciate ile thamani wanayonipa na kile wanachokiona kwangu katika ukubwa wanaoona wao. I really appreciate. Yeah.
Okay, na wale wasanii ambao wanatengenezwa kwa ajili ya kufananishwa na wewe kisauti na kimuziki, unawachukuliaje? Kuna wasanii wametengenezwa kwa ajili ya kufananishwa na Ruby from sound na muziki na kila kitu. Hilo swala hujaliona?
Sijaliona.
Lipo, watu kwenye industry tunaona na tunaendelea kuona kuna wasanii wanatengenezwa kwa ajili ya kufananishwa na wewe, yani kulinganisha ule uzito kwamba huyo inawezekana akawa ni copy ya Ruby.
Sijaliona kwa sababu hamna Ruby mwingine na hamna wa kufanana na mimi.
Ruby ni mmoja, lakini kuna wengine wanatengenezwa wawe kama wewe,
Watengenezwe.
lakini wewe utabaki kuwa role model wao. Okay, labda turudi katika upande wa pili. Ruby, wewe ni mama saizi, ni mama wa mtoto mmoja bila shaka. Anaitwa Alia, si ndio? Alia amemwachana nani? Umekuja Moshi, Alia yuko Dar es Salaam tunajua.
Jamani, nina familia iliyokamilika. Kuna babake, kuna dada wa kazi, kuna mama yetu. So mtoto yuko salama mbona?
Au umemwachia Kusah Ulaya leo mtoto leo.
Kipenda roho chake, anajisikia raha pia kubaki naye. Yeah.
Ruby, una jumla ya tattoo ngapi mwilini kwako ambazo zinaonekana tunazoziona sisi na ambazo hazionekani?
Mnazoweza kuziona, endeleeni kuziona, ambazo hazionekani mwacheni Kusah.
Atuongelee tattoo yako ya kwenye shingo.
Enjoy the silence.
Kwa nini umeandika? Kwa nini enjoy the silence?
Nilijifunza ukimya na kufanya kazi na kufanya vitendo na kuishi maisha yangu na sio kuongea sana. Nikiamini kwamba sometimes ukimya unasaidia sana. Unaepusha matatizo, unaepusha vitu vingi, unaleta amani, unaleta furaha, hivyo.
Okay, tumalize hii hapa leo. Kuna ile kauli watu wanasema Ruby analinga, Ruby ni mjeuri, wewe unaichukuliaje?
Watu wengi wamekuwa wakiliongea hili swala.
Sichukulii vyovyote, maana tatizo wanaongelea sana hilo swala mpaka nimelichukulia wimbo kama sio chorus.
Shida ni kipaji chako au shida ni wivu wao? Ni wivu tu.
Ni wivu tu.
Ni nini Ruby?
Wivu tu. Ni wivu tu.
Ni wivu tu. Kwa hiyo shida kumbe wewe sio mjeuri wala kwamba Ruby sijui hard character, kwa sababu unajua maana Ruby hard character wana hivi na vile, Ruby sijui mjeuri. Kwa hiyo shida ni wivu.
Sasa huyo binadamu gani mjeuri tu maisha yake yote? Hana mengine mazuri.
Okay, Ruby, labda juzi hapa nafikiri siku mbili zilizopita tumepotelewa na msanii ambaye wewe ulifanya naye kazi, Mbalamwezi DY. Unamzungumziaje labda kwa sababu umefanya naye kazi, mmefanya wote ile ni wazi bila shaka, lakini mlikuwa under management moja King Empire. Unamzungumziaje marehemu Mbalamwezi?
Kusema kweli hata wakati na perform stage ilipofika sehemu ya verse yake kwenye Niwaze nilikuwa najisikia kama kulia because sikuwa na namna, ilibidi niwepo huko kwa sababu tayari nilishachukua kazi na isitoshe pia, but kiroho I'm still there, niko na mashabiki wa Mbalamwezi, familia ya Mbalamwezi. Nawaombea sana Mwenyezi Mungu awape furaha na awasaidie katika kipindi hichi kigumu kupita, lakini pia Mbalamwezi apumzike sehemu salama. Lakini pia kitu ninachoweza kusema ni kwamba nimefanya kazi na Mbalamwezi, ameniandikia Are You Ready nyimbo ile like, ya Be My Baby.
Bwana, tunakusanua ile nyimbo Are You Ready Ruby iliandikwa na marehemu Mbalamwezi. Sasa shout out sana kwa marehemu Mbalamwezi, RIP bro. Utaendelea kukumbukwa na Ruby, utaendelea kukumbukwa na Bongo Flava, utaendelea kukumbukwa na Watanzania wote.
So katika kukaa kwenye chini ya uangalizi wa kazi zetu sehemu moja, nilipata kumjua zaidi. Nikagundua ni mtu mmoja ambaye, ni kijana mmoja ambaye ana upendo, mcheshi, ana akili, anapenda kufundisha vijana wenzake. Ana kipaji kikubwa sana, ana uwezo mkubwa sana, na ni mtu ambaye alikuwa na passion na kitu chake, nikimaanisha music. Popote anapokuwa Mbalamwezi lazima awe na vitu vyake vya muziki, either guitar or at least kitabu chake cha kuandikia nyimbo. So mimi ninachoweza kuamini ni kwamba kazi ya Mola haina makosa. Nilimpenda sana, ninaendelea kumpenda sana, nitazidi kumkumbuka kama kakaangu, kama mtu wangu ambaye ameniachia kazi zake, ambaye ameniachia sauti yake kwenye kazi zangu ambazo nitaendelea kuzimba kila siku. Rest in peace bro.
So kitu gani kikubwa sana utakimisi kutoka kwa marehemu Mbalamwezi?
Ucheshi wake, kwa sababu afu pia kitu kingine alikuwa ni mtu ambaye kusema kweli akiwa ana feel like ana kitu hakiko sawa, he needs someone to talk to, kama dada kama nani, huwa alikuwa akinipigia na nilishakuwa na, yani of course nilikuwa naongea naye sana tu, kwa hiyo alikuwa ananipigia mimi. So nashukuru Mungu kwamba aliniona katika jicho hilo kama mtu ambaye anaweza akashare kitu na mimi ambacho unaweza ukakuta ni kikubwa, but ananiamini kitu ambacho ni kikubwa mtu kuaminiwa. So na lazima nimkumbuke kwa mengi, na vitu vingi sana vya kumkumbuka Mbalamwezi, and it's not easy to forget.
Sawa, tukiachana na hiyo masuala ya marehemu Mbalamwezi, wewe kuanzia juu mpaka chini nani amehusika leo? Maanake umedani sio hiyo, nimevumilia. Nimeona hamna mmoja kwanza nilisema Ruby, ase leo umeua, mimi nakupa namba moja leo. Mimi kwa leo nakupa namba moja.
Shukran sana.
Kwa wanawake wawili hapa, lakini mimi nakupa namba moja.
Shukran sana, wote tumetisha, hata mwenzangu pia alipendeza sana.
Mimi hapa, mimi kwenye namba yangu moja, au si lazima nisije ya nakupa leo.
Basi mimi nimeongeza 1.5. Kwenye swala langu la muonekano ameninunulia bebe wangu zawadi.
Kusa ndo anakudesignia muonekano wako.
Sio yeye, but for this aliamua kunipa as a gift, as a gift.
Accessories, kila kitu kwa Kusa ndo amehusika.
Yeah.
Sasa shout out kwa Kusa, wewe gentleman mzee.
Kwa sababu ni mtu wangu wa karibu sana ambaye anaweza akaniambia hii vua, hiyo fresh. Yeah.
Sasa tukasema jamani, more than husband material.
More than that. More than that. He's the best husband material. He's the best daddy ever.
Hebu mwambie neno zuri Kusa. Kusa yuko nyumbani. Yeye mwambie neno zuri kupitia The Minutes TV. Baadaye YouTube aweze kulisikia.
You're my life.
Yo?
You're my life.
Kusa ni maisha yako.
Kabisa.
Eh bwana, Kusa unapendwa sana huko. Sasa Ruby, labda tumalizie tusipoteze muda wako. Labda na swali la mwisho. Alia akifuata career yako, Hii inakuwaje kwaje? Ikitokea Ali anataka kufuata career yako
Ni sawa, kwa sababu ni kitu ambacho atakuwa anataka na anapenda, as long as tu awe anataka kwa wakati sahihi. Yeah.
akihitaji, ila wewe kama wewe huwezi ukamcreate, huwezi ukammake aweze kufuata kwenye nyayo zako zile kwamba unamcoach, unafanyaje, unamfanyia training, vocals nini.
Sio hata kwenye upande wa kuwa labda kwenye vocals, huenda akawa sio msanii, lakini kwa chochote kile katika ndoto yake, nikiwa kama mzazi ni lazima nimfuatilie, nimwangalie, nihakikishe kwamba anakuwa vizuri katika malezi mazuri na katika heshima, adabu, hivyo na kumwogopa pia Mungu. Kiufupi na kujitambua kama mtoto wa kike. Kwa hiyo nitaijua ndoto yake tu kadri anavyokuwa, kupitia ndoto yake nikijua nitamsupport from there.
Tumalize na hii, msanii gani hujafanya naye collaboration lakini una wish one day uweze kufanya naye collaboration katika muziki huu? Tumtoe Kusa nani nani, yule ambaye kabisa una wish bwana, mimi nikisimama na huyu jamaa collab itaenda mbali sana. Najua umefanya collaboration na The Mafik, umefanya collaboration na Kusa mwenyewe, umefanya collaboration na nafikiri hauna collaboration nyingi. Msanii yupi ambaye wewe una wish kwamba huyu nikisimama naye kwenye ngoma atakuwa safi sana?
Kuna wengi sana, kuna Country Boy. Unajua mimi napenda nikifanya collab na mtu tufanye kitu cha tofauti. Ukiangalia Country na muziki wake, mimi na muziki wangu. Kwa hiyo lazima tukitengeneza kitu kiwe ni, kwa hiyo mtu kama Country, I'm a big fan. Yeah.
Wa kike
Rosary. Yeah.
mwingine kike, tumeona wasanii wa kike siku hizi wanaungana.
Yaani kweli wasanii wa kike wanaungana siku hizi, which is good, kwa sababu maisha yanabadilika na hujui mbele yako itakuwa vipi. Of course me always nampenda Lady Jaydee. Yeah.
Unaishi ufanye kazi na Lady Jaydee.
Sio tu kuishi, tulishaongea mipango yetu tu iko vizuri.
Basi Ruby, tumalize na verse ya kelele. Maana kule umeua. Tumalize mimi nataka nisikie leo na Watanzania pia wanataka waisikie.
Wewe umenikaa kwa roho nafsi mpaka akili yangu. We baba umenibamba. Oh darling, alafu tunatokaga mbali. Sio ni dalili ya kukuumiza ukalia, ila kelele lele, wana kelele lele.
Asa Ruby, umetisha sana. Nikutakie usiku mwema au bado siku haijaisha?
Siku haijaisha bado, ni balaa zito. Bado mapema sana. Mpaka asubuhi. Zito.
Asante.